Taarifa nyingine usiku huu ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewapandisha kizimbani askari sita wa kikosi maalum cha kudhibiti na kupambana na ujangili wakikabiliwa na tuhuma za makosa mawili ya mauaji. Katika kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu mkazi Thomas Simba wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, inadaiwa askari hao kwa pamoja walifanya mauaji hayo kwa wafanyabiashara Yasin Rajab Rashidi na Samson Michael almaarufu kama Ngosha, tukio lililofanyika jijini Dar es Salaam. Josephine Mwiswaga na Agata Kisimba wana mengi zaidi.
Katika kesi hiyo ambayo inaonekana iliendeshwa kwa usiri mkubwa tofauti na kesi nyingine zinazoendelea mahakamani hapo, kwa mujibu wa nakala iliyotolewa na mwanasheria mkuu mwandamizi wa serikali Mutale Mwakishenyi, washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kutenda makosa hayo Desemba 19 mwaka huu katika maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao ni wale ambao hivi karibuni waliripotiwa kuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wakikabiliwa na tuhuma za kuhusika na mauaji wafanyabiashara wawili. Katika tukio hilo inadaiwa kuwa askari hao walihusika na mauaji ya wafanyabiashara hao baada ya kubaini kuwa wana kiasi kikubwa cha takriban shilingi milioni 168 walizozipata baada ya kuuza meno ya tembo. Washtakiwa hao ni Philbert Nemsi wa kikosi cha Kilwa Barclays, Emmanuel Mbaga, Asubila Mwakyusa, Deogratius Mwegeni, wote kutoka kituo cha askari wanyamapori Iringa, na Joseph Jimmy kutoka mbuga ya taifa ya Ruaha TANAPA. Wamekana makosa yao na kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 6 mwakani itakapotajwa tena. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.